Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Tito Machibya maarufu kama Nabii Tito, miaka 45, amepandishwa kizimbani katika mahakama ya wilaya ya Dodoma kwa kosa la kujaribu kujiua. Akisoma mashtaka mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo James Karayemaha, wakili wa serikali Salome Magesa amesema mshtakiwa huyo alitenda kosa hilo Januari 25 mwaka huu. Amesema Nabii Tito alitaka kujiua kwa kutumia wembe ambapo alijijeruhi kwenye maeneo ya tumbo wakati akikamatwa na polisi na kwamba ametenda kosa hilo kinyume na kifungu namba 217 na 35 ya kanuni ya adhabu ya sura ya 16 kama ilivyorejewa mwaka 2002. Hata hivyo, mshtakiwa huyo alipoulizwa na hakimu amesema alichukua wembe na kujikata baada ya kusikia sauti ikisema kata wembe, na kudai kuwa haelewi kitu zaidi ya kusikia sauti hiyo na kutekeleza alichokisikia, na kuongeza kuwa ana matatizo ya akili, alishalazwa hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Kutokana na maelezo hayo, hakimu huyo amesema kutokana na alichokisikia kutoka kwa Nabii Tito anachukulia kuwa amesema si kweli kuwa ametenda kosa hilo, na kuhoji upande wa mashtaka kuhusu upelelezi wa kesi hiyo umekamilika na kuomba kupangiwa tarehe ya kusikilizwa. Kesi hiyo imeahirishwa mpaka Februari 5 mwaka huu.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.